Ebana, kutoka kwenye visiwa vya marashi ya karafuu mpaka kwa Kino Boys KMC, watoto wa mama Kizimkazi, lakini wapo kwenye jambo la Simba Sports leo akifungua karata yake ya kwanza dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umemalizika kwa bao 2-0. Ebana, Godi Yanga, uhali gani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumerudi salama, watoto wa mama Kizimkazi. Tumeenda kwenye jambo la mama, unajua ile inaitwa Kizimkazi Festival na bado linaendelea mpaka tarehe 25 ndio kilele chake, lakini kwenye hizi 1 na 2 tayari imeshachezwa mechi ya dabi ya mashabiki ya Simba na Yanga, tayari tushafanya jogging leo asubuhi.
Naam. Festival.
Kwa hiyo ratiba zinaendelea mpaka kufikia tarehe 25 itakuwa kilele.
Fumau, tunakuomba usogee hapa wakati namuuliza Godi, umetazama vipi wapinzani wako wakianza karata yao ya kwanza hii leo dhidi ya Tabora United?
Ligi bado haijaanza. Ligi ili ianze vizuri inabidi bingwa awe amecheza.
Yanga acheze.
Unajua wewe kusema ligi imeanza wakati bingwa hajacheza. Kwa hiyo unaweza kukuta hawa madunduka leo wanaweza kushangilia vichuma vyao walivyovipata hivyo vya kichwa kichwa hivyo. Kesho na kesho kutwa bingwa anacheza, anafunga magoli ya kutosha na kaa kileleni pale. Yaani hii baridi ambalo watalipata leo, kiufupi watafute screenshot, wa screenshot mapema, wapige picha kama na wao waliweza kushinda wakakaa kileleni.
Kwa hiyo huu msimamo wa ligi kuu wa uhifadhi.
Tofauti na hapo wa uhifadhi kabisa, wapige nao picha, watengeneze na picha ya kumbukumbu.
Picha mbao.
Picha mbao, si ndio?
Picha mbao, watengeneze na picha mbao, kwa sababu nimeangalia ule mkwala hivi. Wewe uwanja wa MC umeona nyuma ya goli wametengeneza nini? Nyuma ya goli wamezuia mpira
Eneo la kuzuia mpira usivuke,
Lakini wamevushwa.
usivuke kwenda nje ya uwanja, lakini Mkwala anavusha. Mkwala anavusha, yani tena hapo anavusha na
Hapo zile zimeanza kufanya kazi.
hiyo Mkwala hiyo anavusha tena, anavusha na kichwa, yani anaweza akapiga kichwa anavusha, akipiga na mguu anavusha, yani mpira unatoka mpaka unaenda ujue mpaka stendi. Mkwala anapiga, unaona hapa Mwenge hapa mpira usenda sokoni kama mara nne Mkwala, yani hivi unaweza kusajili mchezaji hapa tulipo, yani uwanja ulipo na stendi ilipo,
Tedi.
Simba bado.
yani kuna trafiki anaongoza magari pale, ashangaa mpira umemrukia kule Mkwala.
Matrafiki wamekusanyana sita.
Simba bado mwanangu dau.
Wanauliza kuna nini? Kumbe muda wote magari yanapigwa, imepasuliwa renji ba. Kwa ajili ya renji imepasuliwa na Mkwara.
Bado mwanangu. Hizo taarifa za renji kupasuliwa umesikia?
Kaka we nenda pale mataa pale, kamuulize trafiki amepigwa na nini?
Alaitwa Asumani.
Trafiki pale tu Asumani kapigwa na nini?
Asumani.
Mkwala yani kapiga hapo shuti, yani mpira yani nyavu zimewekwa zile za kuzuia, lakini
Bora katolewa hata sabini bado.
Achana, kuna nyumba pembeni zinazo zimevuka.
Sawa, Mkwala amekosa.
sio peke yake, hata yule aliye
Tuzungumzie Shemaloni aliyefunga pamoja na Valentino Mashaka.
tena huyo Valentino Mashaka, huyo ndio Mashaka kweli kweli, yani mzito shehe, unajua mzito mchezaji akipigwa mpira hapa na pale, yani kama kabeba viroba vya simenti.
Anatoka.
Kwamba mchezaji hamna kitu.
Kaka, huu si mpira leo.
Na tumeshuhudia leo mpira.
Unajua Tabora hawa, mimi nakupa sifa ya Tabora. Tabora msimu uliomalizika wamecheza playoff hawa. Playoff yao yenyewe yani mpaka wanavuka. Ndio Mungu alhamdulillah. Hiyo unaiona hapo hiyo timu.
Tabora na kazi ya Simba kweli?
Yani katika timu zilizo za ovyo kwenye Premier League ya kwanza ni Tabora. Tangu last season, yani ya kwanza ni Tabora, timu ya ovyo kabisa. Na wamekutana na waovyo wenzao leo, ndio maana umeona magoli akamkumbe ya kichwa. Hasa mpira wa miguu magoli yanafungwa kwa kichwa full time yote.
Mimi nimuulize Fumau, kwako umewatazama vipi Tabora ambao kusalia kwao kwa ligi kuu soka Tanzania bara ilitokana na michezo ya playoff ambao walicheza na Biashara?
Kwanza wachezaji wao bado, quality mimi sijaiona ile niliyokuwa naihitaji.
Tugeukie huku ili kamera ikiwa Wamekutana na wenzio.
Ushanifahamu, wamekutana watu ambao wote hawajui. Wanacheza tu muradi wanacheza. Kwa hiyo quality yao mbovu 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 mbovu. Mimi sijapendezwa na mpira wao. Yaani kama alivyosema Godi, watu washinda kwa vichwa wakati mpira tunacheza kwa miguu. Basi goli moja shinda hata kwa nini?
Jana hamkuwepo kwenye shughuli ya Young Africans versus Vital O. Namna ambavyo mlipata wasaa wa kutazama mchezo, mlitazama vipi dhidi ya mpinzani wenu ambao wengi waliamini itakuwa ni idadi kubwa ya mabao ukiachilia mbali mabao manne ambayo Young Africans walipata?
Sasa tumemuonea huruma shekhe, mabao mengi hapo siku ya marudiano.
Alafu kwanza kabla hatujakuwepo tulikuwa wapi? Kizimkazi Festival.
Uliza tulikuwa wapi? Kizimkazi Festival.
Shughuli inajulikana.
Sisi kaka, sasa unakosea. Aliyetuita nani? Aliyetuita nani Kizimkazi?
Shughuli inajulikana ya mama.
Subiri, aliyetuita Kizimkazi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Kwa hiyo tukaenda kwa ibidi tuache jambo la Yanga, twende kwa Mama Samia kwanza. Lakini tukaona leo turudi tuje tuangalie madunduka, sababu jambo letu sisi tushalimaliza. Kwa hiyo Tabora bado wabovu, Simba bado wabovu. Mechi nzuri tutakutana na Yanga akicheza.
Godi, Hapa mpaka Stefan Kiazizi alikuwepo. Kafuata nini kwenye mechi ya Simba Sports?
Football inakusanya watu wengi na raha, lazima mpinzani wako umtizame uone namna gani atakuja kukuchallenge baadaye. Lakini mimi mwenyewe nimefunga safari yangu, nimelipa kiingilio. Nilichofaidika nacho ni kwamba nimeona nimefaidika kwamba madunduka ni wabovu, wabovu, wabovu. Hawawezi kuja kutushtua hata kidogo kwenye premium msimu. Hawawezi kutushtua kwa aina mpira wanaocheza, quality walionayo ni quality ndogo sana. Kwa hiyo mimi naamini football ambayo watu imewatoa kuja kuwatizama ndio ile ambayo watoto wameridhia kwamba timu bado ni dhaifu.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports umeitazama kwa jicho lipi? Nini unakiona? Nini unakitarajia kwa msimu huu ambao leo ameanza kuichanga karata yao ya kwanza?
Ile safu inabidi irudishwe tena mashineni, kasagwe tena ikobolewe. Shekhe, ile pale bado.
Hamna kitu.
Mimi nakwambia tena, nimemwona Mukwala anavyocheza mzito, hakuna cha maana uwanjani anachokifanya.
Anawatisha watu.
Nimemuona huyo Mashaka Mashaka, pamoja na kwamba kascore, lakini hakuwa na mchezo mzuri kiwanjani, yani kwa maana kwamba kwenye pasi, kwenye mikimbio, kufanya nini, hakuwa na kiwango kizuri. Kwangu mimi naamini kwa sababu wameshinda, wanaweza kawa wamepata furaha ya ushindi, lakini kwa maana ya football nzuri ambayo mpinzani amekuja kupaki basi, unawezaje kumfungua kwenye njia za mipira? Kidogo alivyokuja kuingia Awesu Awesu, tulikuwa tunaona kidogo kana kuna nuru, lakini sasa Awesu Awesu wa mwaka huu sio wa miaka 15 iliyopita. Yani huyu ndio maji ya jioni. Ni kama vile Young Africans tuliwahi kumsajili Haruna Moshi Boban, asante sana mdogo wangu huko humo humo.
Bobani Haruna Moshi.
Yani Haruna Moshi Boban pamoja na kwamba alikuwa na quality kubwa, lakini kwa kipindi ambacho alikuja kuingia Yanga tulikuwa tumechelewa kupata kiwango chake kilicho bora. Kwa hiyo naamini bado mpinzani wetu huyu ni dhaifu sana. Mimi huwezi amini lile lango la KMC, narudia tena nakwambia lile goli limewekwa nyavu kubwa sana, mpira usivuke.
Mpira umevuka.
Lakini mpira imetoka hapa inaenda kupiga matrafiki, imetoka imeenda mpaka sokoni, imepasua magari barabarani, yote haya Mukwala na wenzake.
Pasua
Yaani mipira inavuka mpaka nje ya uwanja. Sasa mpira gani?
Kwako Fumau, wewe ni mtaalamu wa kughani mashairi, hem tupe la leo liko vipi?
Godi ya kuimba mashairi.
Wape vionjo hapo. Wape shairi bovu bovu la kuwaponda.
Wape
Wape shairi bovu.
Alipo kaka, sio kuimba mashairi.
Lakini kweli matumizi mabaya ya mashairi.
Lazima tuheshimu mipaka, matumizi mabaya sauti, mdomo, na hata kupondwa hawafai.
Tupe shairi kidogo, shairi freestyle.
Kaka asana nani Debora haiji brother, haingii kwenye mfumo.
Maana waingii kwenye mfumo. Majina yao
Debora ana mashaka.
mashaka mashaka.
Akatishwa na Mkwala. Kaka alimbiki vina vikai.
Hawana vina.
Nakwambia.
Shairi yao halina vina. Watafute mwana shairi wenzao.